E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Nembo ya mtaa, hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Stori za mtaa za mtaa, hizo ni stori za mtaa za mtaa.
E bwana, leo ukiwa unafuatilia Asante TV, leo tuko na msanii anaitwa Vishy Boy. Kuna mawili matatu ambayo tunahitaji kumuuliza ili atuelezee vizuri mziki ambao anaufanya. Ni msanii wa kizazi kipya, ina maana anaimba singeli. Umeona, ni msanii ambaye ana trend sana kwenye YouTube na pia mtaani, na video zake zinaonekana, tunaziona. Umeona, kwa hiyo atatuambia mawili matatu ambayo yanapatikana kwake yeye. Pia kuna changamoto ambazo anazipitia, ila lakini kuna vitu ambavyo vinajitokeza vya chini chini. Umeona, akiwa ana meneja wake mpya na kuna meneja wa zamani ambao inaonekana kama wamempiku. Kwa hiyo vyote tutasikiliza hapa hapa Asante TV, usitoke. Oe, inakuwaje mwanangu?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh harakati.
Fresh. Inawezekana kuna watu wengine hawakujui. Umeona, wewe ni nani, japokuwa unafahamika sehemu kubwa sana ya jamii kama ni msanii, ila unaweza kujitambulisha unaitwa msanii gani, unaimba mziki wa aina gani, ili watu wakujue.
E bwana, natumia jina la Vishy Boy. Naimba nani mziki wa Singeli. Natokea hapa hapa Mkoe. Naamini wanangu wananijua sana, wananifahamu sana, wananifuatilia sana. Kwa sababu kazi zangu nazotoa nyingi huwa zinasambaa sana kwa sababu ni mzuri.
Ndio. Aha. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mtaani kinajitokeza ambacho kinasambaa sana, kinaonekana kinazungumziwa sana. Umeona? Hususan kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Umeona?
Ndio, ndio.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinazungumziwa. Inaonekana wewe kuna meneja ambaye alijitolea kusimamia kazi ya Kidoti. Kuna nyimbo moja ambayo ameimba inaitwa nini ile?
Shoga.
Shoga.
Ya.
Umeona? Ile nyimbo ilishashutiwa. Umeona? Ila yeye ndo ambaye alisimamia, umeona? Lakini pia ilionekana kuna nyimbo ambayo wewe umeitoa, umeimba na nani? Na Dox Kamanda. Umeona? Mwisho wa siku inataka ionekana ile ngoma ilibidi yeye tu aisimamie kutoa nini? Kutoa ile video. Ila sasa inaonekana wewe bwana kama umefanyaje? Umekacha hivi, umepita njia za panya, umemkacha yule meneja.
Ndio.
Umeona? Inaonekana kuna meneja mpya ambaye amejitokeza, ambaye anamwaga mapesa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana sasa hivi yule meneja umefanyaje, umemtupa. Sasa hizo story tunazipata pata, tujapata uhakika kwa kuwa leo tumekutana na wewe, tutapata uhakika na vyote utafunguka hapa hapa. Hebu tuambie kifupi au kiurefu zaidi ili tupate kujua.
E bwana, naweza nikasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Ndio.
Mimi na meneja wangu wa kwanza hatujagombana, lakini japokuwa kuna mgogoro mdogo ulitokea.
Ndio.
Ya, kuna jamaa fulani anaitwa Chinga Msomi, naamini watu wanamfahamu sana.
Ya.
Huyu Chinga maana ana support sana kupitia kazi yetu ya muziki. Na ilitokea tu hadi tunatoa nyimbo tatu, ikiwemo ya Kidoti Shoga, ikiwemo yangu mimi ile nimeimba na Doxy, na ikiwemo nyimbo ya Chinga Msomi wenyewe. Tumezitoa hizo nyimbo kwa kampani yake, umeona? Na ilionekana anataka kutoa ofa ya nini ya video. Yule sio manager, umeona?
Ya.
Sio manager, lakini yule pale ni msapotiji, anatusupport sisi, umeona? Manager ana kazi yake, kazi yake ipo pale pale, lakini sasa kulikuwa na mtafaruku kidogo baada ya kuonekana meneja wangu anapinga lile swala la kuonekana Chinga asimamie video, umeona? Kwa hiyo imetokea hadi tunaenda kushuti video ya Kidoti, tumeshuti tumemaliza, akasema tujiandae na video ya yangu mimi hapa niliyoimba na Doxy. Umeona? Mimi nikamuelekeza kwamba tupause kidogo, tumsikilizie kwanza huyu Chinga aonyeshe wema wake ili watu wajue kazi ambayo anaifanya yeye Chinga. Umeona? Ni kweli tulielewana kwa siku ile, lakini ilionekana kama ana kinyongo. Umeona? Hadi sasa hivi inaonekana amenisusia. Umeona? Hata kama salamu zinakuwa zile juu juu tu. Lakini sema kikubwa, yani Chinga naye sijaongea naye kusema kweli hadi sasa hivi. Yani kampani yoyote bado sijaipata, yani nyimbo sasa hivi iko mitaani.
Aha. Lakini sasa kabla hujaenda mbali hapo hapo, umeona kuna story ambazo zinasambaa sambaa, inaonekana kama mameneja ambao walikuwa wanasema au meneja ambao alikuwa anasimamia inaonekana kama amefuria.
Ndio, ndio.
Umeona, ndio maana sasa hivi hata Hiyo ngoma ambayo unaizungumzia umeimba na Dox inashindikana hadi sasa hivi kutoka video, umeona? Inaonekana kama meneja au meneja amefanyaje, amefeli kwenye kipato cha pesa, umeona?
Ndio. Ndio.
Inaonekana kama kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa, umeona, pesa amefulia, wewe unashindwa kukusimamia kwa sababu tunajua kazi ya meneja.
Ndio.
Meneja kazi yake wewe kukusimamia, kupeleka studio, umeona, kutafutia show, kila kitu cha wewe, umeona.
Ndio.
Lakini sasa tunashangaa kwa upande wako inaonekana kwamba meneja labda amefulia, ndio maana sasa hivi mambo mengine yanashindwa kuendelea, kwa sababu sasa hivi kidogo ndio inaonekana amekaa kimya, ile audio inatamba, lakini bado inaonekana mambo hayajakaa sawa.
Ndio. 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 Sawa.
Tutegemea video baada ya kutoka audio isikae muda mrefu sana ili kupata nini, kupata video.
Ndio.
Sasa imekuwaje hapo kweli meneja hana pesa ya kuhudumia hiko kitu au vipi? Naomba tueleze kwanza kidogo.
Bwana, naweza nikasema ni kweli, lakini sina uhakika sana na mfuko wake manager, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa kwenye mtafaruku. Umeona? Na sasa sijajua kama amesusa kuisimamia hii video kwa sababu hana pesa ama kutokana na huu mtafaruku. Umeona? Lakini sasa mimi ningependa kumuomba Chinga ambaye yeye ndo alisimamisha mimi hadi kurekodi hizi nyimbo zote. Umeona? Ni kweli jamaa mmoja mstaarabu sana.
Ndio.
Alitutumia 150,000 kwa sababu ya nyimbo tatu. Umeona? Na tumezirekodi, sawa? Lakini hata kama hii hapa video alisema atasimamia yeye. Kutoka
Lakini mara ya kwanza ilionekana sio laki na nusu, ilionekana kama mmetumiwa kama 250,000 hivi kwa ajili ya kudhibiti hivyo vitu. Sasa hapo inakuwaje unasema laki na nusu alafu sasa hivi 200,000, kuna 250,000 ilionekana imetoka.
Ndio.
Sasa hivi unasema tena laki na nusu. Hapo tunaelewa kipi? Labda mmekula hela au vipi?
Wewe unisikilize, mimi ndio naongea kwa sababu mimi ndio nipo pamoja na yule Chinga, umeona?
Yeah.
Yeye alitumia 150,000. 150,000 kama 150,000 tukafanya mambo yote kwa ile pesa.
Lakini subiri kwanza, kabla ya huyo Chinga, umeona hapa nyuma ilionekana una mameneja wawili ambao wanakusimamia, umeona.
Ndio, ndio.
Kuna meneja anaitwa meneja Kawasi, umeona.
Ndio, ndio.
Halafu kuna meneja mwingine anaitwa meneja Chuji, umeona, kwa jina lingine wanamuita Kidole, umeona.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa hapo hatujajua wote hao kweli walikuwa ni mameneja au mmoja ndo alikuwa meneja, na kwenye huu mzunguko ambao unatokea sasa hivi hapa inakuwaje kuwaje hapo?
Ni kweli mwanangu, wote walikuwa mameneja. Nimeanza na meneja Kawasi ambaye sasa anatuendi sana. Anatusimamia mimi na Kidoti wote wawili. Meneja Chuji kweli nimekuwa naye tangu mwanzo hadi inavyofikia hatua yeye sasa hivi sio meneja. Yeye kwetu amekuwa kama designer. Siku ambayo tunashoot nyimbo, unaona? Yeye ndo anaangalia mavazi ya mimi kuvaa na kutokelezea kwenye hiyo nyimbo. Lakini meneja Kawasi bado yupo na amesimama vile vile.
Kwa hiyo sasa hivi Chuji amezuka, amekuwa kama designer fulani, ametoka kwenye meneja amekuwa designer, si ndio?
Kama Ndio, ndio, sasa hivi ni designer.
Aha. Basi sawa, tutatafuta wakati mwingine au siku nyingine kuwatafuta hawa mameneja wawili au meneja huyu mmoja ambao unamsema meneja Kawasi na designer Chuji, umeona, ili tupate mawili matatu kutoka kwao, na hichi unachokizungumza leo tupate uhakika kutoka kwao, kitu gani ambacho kilitokea, kitu gani ambacho kinasababisha au kitu gani wanakwama sasa hivi kufanyaje kuto kufanikisha jambo ambalo linafanyaje linakuja, umeona.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mtazamaji, bila kusahau unaangalia Asante TV, umeona, unaweza kupata habari zote, ila usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata vitu vyote vipi ambavyo vinaendelea. Siku inayofuata utapata habari zingine ambazo zinakuja. Kuna issue nyingine inakuja nini, michano singeli, umeona. Hiyo live itakuwepo, umeona. Kuna mtu mmoja anaitwa Tusa Mjeshi na nani na Bishondewa, wote watakuwepo katika battle hilo. Ina maana ufuatilie hii channel ili uendelee kufanyeje kuvipata hivyo vitu. Umeona? Neno moja kwa mashabiki au na watu ambao wanakutazama au watu wa kwanza ambao sasa hivi wanaanza kutazama kukujua huyu ndio Vishy Boy, unaweza kuwapa maneno gani?
Kwanza nawakubali sana mashabiki zangu kwa sababu wanaendelea kunipa support sana. Nawakubali sana. Alafu kingine waendelee kupokea kazi zetu kwa sababu tunafanya kazi kwa uadilifu kutokana na wao na tunafanya kile kitu ambacho wanakitaka.
Au sio?
Alafu kingine nahuzunika sana kutokana sijawahi kuchelewesha video katika nyimbo zangu, lakini katika huu mgogoro tutasameana sana, ila napenda kama Chinga angekuwa anatazama hii Asante TV angejua sasa ananisaidiaje kwa kipande hichi, maana sasa hivi sina amani kutokana na ugomvi wa meneja wangu, lakini angepiga support ili hii ngoma itoke video, maana itakuwa sio vizuri sana hii nyimbo inataka kusikilizwa hata bila video, kwa sababu ni nyimbo ambayo inapenda sana na watu na ingenitangaza zaidi kutoka hapa nilipo hadi sehemu nyingine.
Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, endelee kuwa na moyo mmoja na mimi, endelea kufanya kazi vizuri.
Basi tunashukuru kwa hilo, tunamshukuru Vishy Boy kwa kutupa ushirikiano kwa mawili matatu ambayo tumeyaongea. Ila wewe mtazamaji, nakusii endelea kufuatilia chaneli hii ili uweze kupata taarifa za mtaani ambazo zinatokea kila siku, na maana usikose.
Stori za mtaa, za mtaa, hizo ni stori za mtaa, za mtaa. Stori za mtaa, za mtaa, hizo ni stori za mtaa, za mtaa. Stori za mtaa. Stori za